Nitaenda kuomba kwa ajili ya neno. Baba yetu na Mungu wetu, ninakuinua, ninakushukuru, ninakutukuza kunipa nguvu na kibali hiki kusimama mbele za watoto wako. Baba, ninasema asante kwa kibali chako na nguvu yako. Ninaomba Baba ukanitumie jinsi upendavyo na jinsi unavyotaka kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wangu na kiongozi wangu. Ninaomba Baba akanipe nguvu na kutafsiri jinsi unavyotaka kupitia jina lako Yesu ninaomba Baba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni ya leo tuna neno linasema nguvu ya ulimi huponya na kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya ulimi huponya na tena huua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inauaje au inaponyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kinywa hakika kuna nguvu, unaweza ukajitamkia wewe mwenyewe ukajiua. Unaweza ukamtamkia mtu ukamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Si uchawi tu kwa kwamba mpaka ushike dawa utengeneze dawa, hata katika kinywa kuna roho ya kuua na kuuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatamka jambo hata ni la kwako mwenyewe ukajitamkia hivi, mimi nitafaulu kweli hapa, mimi nitapita, mimi nitapona, mimi nitawekwa huru, mimi nitafunguliwa. Unajitamkia, hakika huwezi kufunguliwa kwa sababu kinywa chako kimenena. Maana yake umejiumbia kupitia kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende tukajifunze, tukaone maandiko matakatifu, walifanikiwa kupitia nini au walifeli kupitia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile unachokinena na kile kilichojaa kwenye moyo wako ndiyo matokeo ya maisha yako. Ukisema mimi nitafanikiwa kwa kweli, hapana, sitaweza kufanikiwa kwa hali hii, hali hii ngumu. Hakika ile nguvu iliyo katika kinywa chako inaendelea kushikilia. Yeye amesema atabaki kuwa maskini, atabaki kuwa mhitaji. Hakika unabaki hivyo hivyo mhitaji, na hali ngumu inakuandama kwa sababu ya kinywa. Kinywa hiki kina nguvu sana, na hata wachawi wanatumia kinywa, si kwamba kila kitu wanatumia dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata mfano sisi wa mama kunapokucha asubuhi, ukitamka neno baya hata kwa mwenza wako anapoenda kazini, hakika ataenda, atazunguka, atarudi mikono mitupu, kwa sababu umenena, kwa sababu umetamka. Kile ni kinywa kimesema, kwa sababu kina nguvu. Tujifunze kukitumia kinywa, tujifunze kutumia ulimi. Hata kwa mtu, chakata kwanza neno unalotaka kulisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lichakate kwanza, litafsiri kwanza kwamba hivi nikitamka hili litakuwa zuri. Unamtamkia mwenzio afu anaenda anarudi bila chochote, na wewe ndani hauna chochote, mtabaki kunung'unikiana tu. Yaani unaenda kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, haujapata chochote. Kumbuka umenena nini, umetamka nini juu ya mwenzako kuanzia asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe natakiwa tuneneane maneno mazuri, sio mabaya, hata kwako wewe mwenyewe. Usione kuna kitu kimekung'ang'ania ukaanza kusema yaani mimi siwezi kupona. Huu ugonjwa huu ulimuua shangazi, ulimuua babu, inawezekana na mimi naweza nikaangamia. Hapana, Asifiwe sana. Usijinenee. Na ndio maana hapa tumeambiwa kwamba ule mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Unaweza ukasema mimi nitakufa, siponi, na kweli unakufa. Wangapi ambao tuliouguza wagonjwa? Kuna wagonjwa wengine unaweza ukamuuguza akaanza kujinenea yeye mwenyewe, akawa anasema mimi siponi ndugu yangu. Wewe unamtia moyo, unamwambia hakika Mungu ana nguvu, Mungu anaweza, utapona. Acha kusema hivyo, Mungu wetu ni mkubwa. Lakini yeye ameshajinenea, na hakika anaweza kukaa siku chache akapoteza maisha, kwa sababu kinywa hiki kina nguvu sana ya kuuisha na kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mauti na uzima uko katika kinywa chetu. Ukijitamkia kufa unakufa, ukijitamkia uzima hakika unakuwa mzima. Yaani kitu chochote, hata kwa mabinti. Kuna mabinti wengi wanaotamka sasa hivi wanasema, mimi nije niolewe kabisa, ninavyoona wanavyotaabika walioolewa, sitaweza kuolewa. Hakika umejifunga, umejifunga mpaka uombe rehema kupitia hilo neno, ujifungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanavyohangaika wenye ndoa, nikiangalia tu saa zingine mama yangu na baba yangu jinsi wanavyopigana kelele, wanavyopigana, na mimi nikaolewa, siwezi. Najitafuta kwanza mpaka nitakapojipata ndo nitaolewa. Hakika umejifunga, hata kama una pesa ya aina gani, mwanamke au binti, lazima kuolewa ni lazima, kwa sababu hilo kiliwekwa na Mungu. Usijifunge kupitia kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukishajitamkia tu, hilo litaendelea kufanya kazi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ulitamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunakuwa tunatamka tu maneno mengine bila kujua kwamba hilo unaolinena linafanya kazi. Maneno yote tunayoyanena hakika yanahesabika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila neno unalolitamka, liwe zuri liwe baya, linahesabu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nawaambia mabinti wote, hata walioko humu, hata walioko nje, usipende kutamka maneno ambayo hayafai mbele za Mungu. Wewe ni mwanamke, lazima uolewe, hata kama uwe na mabilioni mangapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama uwe nazo hela ngapi za kuwashinda hata wanaume, usiseme kwamba mimi siwezi kuolewa kwa sasa hivi, au unaanza kusema mimi humu kanisani sioni wa kunioa humu kanisani. Wewe unamtaka nani? Unamtaka yupi? Unavyojinenea ndivyo hivyo utakavyoteseka na maisha. Utaitwa majina mtaani kule, ana tabia mbaya, ana roho chafu. Kumbe saa zingine uko vizuri tu, ila ni kinywa chako ndicho kinachokuharibia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tutamke maneno mazuri. Unavyolitamka neno, litafakari kwanza, uwe na roho sana ya hekima kwanza ya kulichakata lile neno unaloliwaza kulitamka, kwamba hili linafaa, nalitamka mbele za watu linafaa, nalitamka mbele za wenzangu niliokaa nao linafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika unaolitumia hata shetani au mchawi unampa nguvu ya kulishikilia lile neno na kuendelea kukupigia lile neno kwa sababu ulilinena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamke uzima, tutamke maneno ya uzima kwamba mimi Lazima niolewe na ndoa yangu iwe ya baraka, na ndoa yangu iwe nzuri, yenye utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema kwamba hata yule mwanaume atakayejitafuta mimi kunioa, hakika ajipange. Ajipange kwa lipi? Wewe huoni unaweza akawepo mwanamke tajiri kabisa na akaolewa na mwanaume ambaye hana pesa? Hatujawahi kuona. Yaani binti una hela kabisa nyingi, au mama ana hela, lakini anaenda kuolewa na mwanaume ambaye hana hela. Ni kwa sababu gani? Ni kusudi la Mungu. Mungu kawaunganisha wale. Wewe unamjua Adamu wako alipo? Hatujuaji Adamu alikoumbwa. Adamu wako mahali alipo, hauwezi kumjua kwamba huyu ninayemwona kwa macho huyu ndiye Adamu wangu. Kumbe sio yule, sio Adamu wako, ni wa wengine. Kumbe wa kwako unakuta yuko sehemu nyingine. Cha msingi, binti kama binti, ukishakuwa kutaka kuolewa, mwambie Mungu, niko tayari mimi kuwa bibi harusi mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko tayari, nimeshakuwa, nahitaji kuwa bibi harusi mtarajiwa. Hakika yeye atakutafutia mume, atakuletea mume anayetoka kwake, ambapo jinsi wewe ulivyo na yeye ndiye atakavyomleta alivyo kama wewe. Wewe uko mwenye hekima, mwenye adabu, hawezi kukuletea mwanaume ambaye kiruka njia. Hakika wewe kama ukiwa na adabu na utii na hekima, na Mungu atakutafutia mume wa kufanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe kama unarukaruka, na mume atakuletea wa kurukaruka, kwa sababu Mungu humleta wa kufanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tujifunze ili vinywa vyetu kuvitumia. Mara kadhaa hapa, mara nyingi nasikia mabinti wanakuwa wananena kwenye shuhuda, wengine wanashuhudia, mimi niko vizuri, binti mume yoyote atakayenitafuta hakika ajipange mimi kunitafuta kunioa. Mwana wa Mungu, unajifungia, unafunga lango la ndoa. Hautaona mwanaume wa kukwambia natamani uwe mama watoto wangu. Utawapata viruka njia wa kukuchezea tu na kukutupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata ambao kukuchezea tu, anakuacha, unaanza kumlilia, umeamua kunifanyia hivi, umeamua kufanya hivi. Hakika Mungu atakulipia. Wewe ndio uliowataka, wewe ndio uliowahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie maneno ya kujinenea, maneno ya kujitamkia. Tunaweza kujiua sisi wenyewe, tunaweza kujiua sisi wenyewe na tunaweza kujiponya sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ulimi huu ni kiungo kidogo sana, kidogo sana, lakini kinaweza kikateketeza msitu mkubwa ambao umejaa vitu vingi na kikaangamiza. Huu tu ulimi unaouona, ulimi usipoutumia vizuri hauwezi kuufuga mwanadamu. Usipoutumia vizuri huwezi kuufuga. Anaweza kukushinda hata mnyama wa porini na mnyama wa kufugwa ukamfuga na akakuelewa unavyotaka, ukamuongoza jinsi unavyotaka na akafugika akakaa kwako. Lakini ulimi huu usiposikia sana na kuwa na hekima ya kimungu, utanena maneno ambayo yatakuua wewe mwenyewe baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wanatoka sehemu wanasema, mimi nimetoka kwetu nimeaga. Umeaga nini?
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna kipindi anaongeaga baba hivi, kama mimi ningekuwa mchungaji au baba yenu wa kujikojolea kojolea tu, naumwa sijui kisukari, sijui naumwa presha, alafu hapa nawaombea nawaambia pokea uzima, napokea, nasema amina. Yale yaliyomo ndani mwangu ndiyo mnayoyafanyeje? Ndiyo mnayoyapokea, kwa sababu kile kilichomo ndani mwake ndicho kinachotoka hata kwetu tunakipokea. Na ndio maana tunaona hapa uzima unatendeka kila wakati, kwa sababu ndani yake mtu wa Mungu kabeba uzima, hajabeba roho ya mauti au ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana ya kinywa, tumepewa kinywa kukitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, atashiba na mazao ya midomo yake. Tunataabika wengine kwa sababu tumejinenea, wengine tumenenewa na wazazi, wengine tumetamkiwa huko nyuma. Anamtamkia mzazi, na saa zingine mzazi anaweza akakunenea neno baya halafu akafa kabla hajakusamehe. Mzazi akishakutamkia neno baya halafu hujatengeneza akiwa yuko hai, mnakuwa na ugomvi, ugomvi, ugomvi na mzazi, ambapo ukiamini kabisa Mungu hapa duniani wa kwanza ni Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi, na mzazi ni Mungu wa pili. Baba na mama ni mzazi, Mungu wa ngapi? Wa pili. Mtakapogombana baba au mama akatamka neno baya juu yako na ukakawia kutengeneza mpaka mzazi akalala ubavu, hakika utatembea na hiyo laana muda mrefu, kwa sababu alinena yule ni Mungu wa pili na aliyemwaga damu yake kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikawia kusawazisha, kumwambia mama yameisha, mama nisamehe, baba nisamehe, tuanze upya pale nilipokosea, nipo chini ya miguu yako. Hata kama mzazi akukosee kosa lipi, wewe ni mtoto, ni mtoto tu. Alikubeba tumboni miezi 9, alikuweka kwenye kiuno chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatupasa kushuka tu kwa sababu tu watoto. Hata kama wewe mzazi hakufanikiwa kutafuta mali kule toka mwanzo, akawa masikini mpaka sasa, mpaka uzee wake hana kitu. Wewe una mali sasa hivi, umeshafanikiwa, amekusomesha ukapata kazi, na mpaka sasa hivi uko vizuri, unalala pazuri, unakula vizuri. Hakika angalia maneno ya kutamka mbele za mzazi wako. Yule ni mzazi tu, akitamka neno baya litafanya kazi kwenye maisha yako, litaendelea kukufunga, litaendelea kusema mpaka hakika ushuke chini. Wewe muombe msamaha tu mzazi, mwambie baba nisamehe, mama nisamehe. Hata kama wewe una nini, una kitu gani kikubwa cha kumzidi mzazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Omba msamaha. Tuna baba wa kiroho, mtu wa Mungu, anapokwambia kaa chini, kaa. Kama kuna sehemu ya kutengeneza na yeye ulishamkosea, nyanyuka, mfuate, mwambie baba nisamehe. Yule ndiye aliyeanzisha kupewa hii madhabahu na ndiye anayemjua Mungu aliyeweka naye agano. Unamtambua Mungu aliyeweka agano na mtu wa Mungu? Walikuwa watu walikuwa wanaweka agano na Mungu? Hatujui. Sisi ni watoto tu tuliozaliwa. Yeye ndio aliyetengeneza agano na Mungu, akaambiwa nenda Kahama na kupa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama unapomkosea na ukaona kabisa baba kakufungia mlango, hataki tena kukuona mbele yake, Vina nguvu sana sana sana. Tunatakiwa tutengeneze kila wakati, tutengeneze kila wakati. Na wengine mpaka sasa tuko kwenye ndoa, tunalia na ndoa, tunasema yaani ndoa mimi yatosha. Hebu kumbuka, ulinena mambo mangapi huko nyuma? Ulisema vitu gani kupitia ndoa yako? Yale yale maneno uliyoyanena bado yanaendelea kufuatilia nyuma na yanafanya kazi. Mtoto wako unayemzaa kwenye tumbo lako ulimnenea maneno mangapi? Wengine tunasikia akiambiwa umejifungua, hongera, umeleta katoto gani? Nimeleta kahaba. Nimeleta kahaba, maana yake eti nimeleta mtoto wa kike. Unamuita kahaba, maana yake unatengeneza mpaka kukua kwake, kwa sababu unamnenea bado mtoto mdogo. Yale yale maneno atakuwa nayo atakapokuwa tu, ile roho tayari inaanza kumtembelea, anaanza kufanya kile kile ulichokinena. Umeleta mtoto gani? Jambazi. Mtoto wa kiume sasa anaitwa jambazi. Anapokuwa tayari anakuwa jambazi, kwa sababu umemtamkia. Ile roho itamfuatilia kwa sababu umenena kupitia kinywa chako, wewe mama, wewe baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuangalie sana, tuangalie sana kunena maneno, na ndio maana kuna saa zingine watoto wanaweza akatoka ndani ya tumbo ameshakataliwa, watu wanamkataa, wewe mwenyewe unamkataa, kwa sababu ulipoibeba ile mimba uliichukia kwanza wewe mwenyewe. Yaani nimebeba mimba tena, nilikuwa sina mpango wa kubeba mimba, nimebeba mimba tena. Tayari yule mtoto aliyoko tumboni anasikia, usiseme hasikii, kwa sababu tulifundishwa hapa na mtu wa Mungu majuzi tuliyopita, alisema roho ina masikio, ina macho na ina miguu ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ina nini? Ina macho, ina masikio na ina miguu. Kwa hiyo utakapotamka, utakapomnenea mtoto wako, ile roho imeshasikia, inainuka, inaanza kumfuatilia mtoto mdogo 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 mdogo. Ndio maana ukamkuta mtoto mwingine, mtoto yani ni mkatili kiasi ambacho yani hata semeki, ni mkorofi mbele za wazazi, haangalii hata mzazi, haangalii hata mzazi huyu ananiambia nini, anajibu anavyotaka. Je, wewe mzazi ulinena nini? Ulitamka nini kwenye ujauzito wako? Ulifanya kitu gani? Ulimkataa akiwa tumboni, na yeye anapotoka anawakataa wote wazazi. Anakuja kukua, anatoweka na anapotea kabisa. Unakuwa unamsikia tu, yupo sehemu fulani, hana muda na baba, hana muda na mama, wala hakumbuki kabisa kwamba nina baba, nina mama, kwa sababu ulitamka lile neno likaumbika na likafanya kazi, na ndiyo lipo linamwendesha yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafakari sana maneno ya kutamka. Kama tuliyanena jioni ya leo, inatupasa tutengeneze. Haleluya kanisa, tutengeneze, yani ukumbuke hapo ulipokaa sasa hivi, anza kumwambia Roho Mtakatifu, nikumbushe nilinena mangapi, nilijinenea mangapi, nilitamka mangapi. Nitakapoenda kusimama kuomba, ninakusihi Mungu ukanisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunanena mengi, tunajikuta mambo tunaharibikiwa, mambo mengi hayafanyi kazi. Mimi kabisa nifanikiwe, mimi Yesu asifiwe sana. Tunanena mabaya, ndio maana tunaona hata watoto mitaani wengi kama vile wao hawana wazazi, baba na mama, wana wazazi, wana baba na mama, lakini walishashindikana kwa sababu ya ile roho iliyomo ndani mwao inawaendesha, kwa sababu tulinena sisi wazazi, tulitamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimkataa na yeye atakukataa. Tunaona hata watu wengi tu waliofanikiwa kimafanikio makubwa, wanapofanikiwa watoto, baba sasa ameshashindwa, ameshazeeka, kashachoka, hawezi kutafuta. Saa zingine alitumia mali zake kwa kutabanya ovyo, hajajenga hata nyumba, alitumia na makahaba, alitumia na wanawake ambao walimtafuna vitu vyake, hakufanikiwa kupata kitu chochote, akazeeka mpaka sasa yupo hana mbele wala nyuma. Lakini baba anasema kwamba tuna mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kuwaza, sijui nifanyeje, niende tu kwa mwanangu akanifuge. Unapofika mtoto anakukana, anakwambia baba, sikutaki hapa. Mwingine anaweza kawa na moyo akasema nakupa mtaji, rudi kijijini. Nilipokuwa mtoto mdogo ulinitesa sana, mama yangu ulimtesa sana, ulimtelekezea watoto, tumelelewa na mama kwa shida. Mama kapika vitumbua mpaka tukasoma, mama kapika mama ntilie mpaka tukasoma. Wewe upo unazunguka zunguka tu, sikuhitaji. Akikuonea huruma anakupa hela, nenda kakae kwako huko huko, kwa sababu wewe baba ulinena nini, ulitamka nini juu ya huyo mtoto? Na ndio maana Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulipanda ile mbegu, kama ilikuwa mbegu nzuri, hakika itazaa matunda mazuri. Ukipanda mbegu mbaya, hakika itazaa matunda mabaya, kwa sababu uliyapanda mwenyewe. Ndio maana huwezi kupanda mahindi ikaota pilipili, huwezi ukapanda chungwa likaota chenza. Lazima ukipanda hindi itaota hindi, karanga karanga, pilipili pilipili, chungwa chungwa hilo hilo, kwa sababu ndiyo mbegu uliyopanda. Lakini unapopanda mbegu ya uharibifu, hakika hiyo hiyo ndio itakayozaa mbegu ya uharibifu. Tunatakiwa tutafakari sana sisi wazazi tuliozaa na wazazi waliotuzaa, kwamba nilinena nini, nilipanda kitu gani kwa watoto wangu. Ndio maana mpaka sasa hivi madhara haya yananipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumeambiwa mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Ulijiona kipindi kile ni kijana, maji ya moto, ukarukaruka njia huku na huku. Sasa uzee wako sasa unakosa pa kwenda kukaa ukatulia ili upate pa kuzikwa. Watoto wote wanakukana, mimi simtaji, mama anakuja huko, sitaki aje mimi kwangu, kwa sababu tulijinenea wenyewe, tulijitamkia. Unatafuta wewe huku na huku, lakini hakuna, kwa sababu ile roho inaendelea kukamata tu, inakushikilia kwamba wewe ulisema utakuwa hivi, unaenda wapi? Si ulisema? Saa zingine unaweza ukawa unasikia kabisa sauti inakwambia, si ulisema hivi? Ni wewe au sio wewe? Na kweli hilo neno linasikika kwenye masikio yako na unakumbuka kweli nilijitamkiaga hivi. Sasa jioni ya leo inakupasa tengeneza mwana wa Mungu, tengeneza na Mungu wako, mwambie Mungu nisamehe, Mungu nirehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusije tukafa kupitia maneno tunayojinenea wenyewe.
Kitabu cha Hesabu 13 kuanzia mstari wa 31. Hesabu 13 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema hivi: bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. 32 Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa hawa ni watu wapelelezi waliotumwa na Musa kwenda kuipeleleza nchi, kwamba wakaiangalia ile nchi wanaoiendea ni nchi nzuri iliyojaa maziwa na asali, lakini wao walienda wakaiangalia, lakini walirudi na maneno mabaya. Walijiona wao hawawezi, maanake tayari vinywa vyao viliumba jinsi yale waliokuja kuyatamka, na ndivyo wakapigwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema hakika ile nchi tuliendea kuiangalia ni nchi nzuri sana, lakini kuna mamtu marefu. Wao wamejiona hawafai tena. Tena tumeyaona yana nguvu, yaani sisi tukajiona kama mapanzi. Maanake wao wakajishusha kupitia vinywa vyao, tayari wakajiumbia kitu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba wao hawawezi. Maana yake hawawezi sasa wao kuendelea mbele na safari, kwa sababu wamewaogopa wale, na yale waliojinenea ndiyo yaliyofanya kazi. Walisulubishwa, waliteswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine kweli hawakufika hata kwenye hiyo nchi nzuri, waliishia njiani, jangwani, na walikufa kwa sababu ya maneno yao ya kujitamkia. Waliangamia kwa sababu walinena wao wenyewe kwamba sisi hatuwezi kufika. Yaani ile nchi ni nzuri kweli, lakini ina mambo makubwa sana ambayo sisi hatuyawezi. Maana yake kunakuwa kuna mambo makubwa ambayo wao hawayawezi, na ndio maana kuna kipindi baba anatuulizaga hapo, mnaweza hamwezi? Tunasema tunaweza. Hakika unatakiwa unaposema unaweza, jiamini kwamba ninaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijinena na yale yale ndio walioyapitia, wala hawakunena, walifika, ambao ni watoto wadogo ndio waliopita kufika kwenye hii nchi nzuri. Walienda, walifika wale watoto wadogo, lakini wale wakubwa wakubwa na wale waliotumwa wote waliangamia, kwa sababu walijiona wao hawawezi, na Mungu wao waliokuwa nao ndani walimshusha, waliona hawezi kitu. Na hata wewe lolote ulilonalo, ukijishusha tukasema siwezi, huwezi kweli kuendelea. Lakini ukisema hakika ninaweza, na ndio maana kuna neno linasema kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini nguvu.
Nenea ushindi, ni kujinenea kushinda, sio jinenee kufa kufa. Utakavyojiona, utakavyojinenea ndivyo utakavyokuwa. Ni mwanaume hili, yaani ni mlevi, mlevi, linabaki kuwa lilevi kweli. Naliombea kila wakati, lakini haliachi ulevi. Bado naliita ulevi, afu naliombea. Tengua kauli yako kusema ni levi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mume wangu ameshabadilika sasa, ameshabadilika sasa. Hakika Mungu ameonekana kwenye maisha yangu, ndipo utakapombadilisha. Lakini kusema ni malaya, ni levi, ndipo naenda kulitengenezea wanawake huko. Linapopita linaenda linaangaliwa tena wanawake, hadi wanawake saa zingine wanalitongoza kwa sababu simeliumbia. Mwanaume huyo ni malaya, linapita linatongozwa kabisa, fulani hela ya soda basi, tayari umetengenezea njia. Atakapokaribia kumpa hela ya soda, lazima atakaa, ataanza kumfikiri huyo mtu aliyempa hela ya soda, kwa sababu umeumba kupitia kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejinenea wenyewe, tumenenea watoto wetu, tumewatamkia waume zetu, tumetamkia wake. Baba, jioni ya leo tumetambua ya kuwa tunajifunga wenyewe kupitia ulimi wetu. Baba, jioni ya leo tunaomba, tuko chini ya kiti chako cha rehema na neema, tukiomba rehema na msamaha. Tusamehe Bwana Yesu, tutakase kwa damu yako. Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa huruma. Bwana Yesu, achilie rehema. Bwana Yesu, achilie msamaha. Hakika tumetabika, hakika tumeteseka, hakika tumeona mengi tuliyojifungia kwa sababu ya maneno tuliyoyanena. Wazazi wetu walitunenea, mpaka sasa tunatabika. Jioni ya leo tunaomba wasamehe hata wazazi wetu popote mahali walipo, wasamehe wale walioyanena juu yetu, waliotutamkia juu yetu. Baba, achilia rehema. Wewe ni mwingi wa huruma, wewe ni mwingi wa rehema. Rehema zako hazikomi kwenye maisha yetu.
Katika